Ndanuko cia mĩtato watanũkĩirwo nĩ Guyo nĩ ndĩ ciagĩa na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ.
Tangu wakati yake hata moshari hakuna kitu ilikuwa inafanya, na angekuwa wakati huo, kama angekuwa anataka kusaidia Isiolo County, angekuwa amesaidia hiyo wakati, ili gavana Guyo akikuja aendelee na mradi yake. Ili hali tunaona yeye ni kusubua na kuja kusubua gavana. Kwa sababu gani? Tunaona vijana wetu wameandikwa kazi, gavana amesaidia wakina mama. Sisi kama ni miradi gavana ametufanyia harambee, tumepata pesa, wamama wanafanya kazi, lakini yeye anataka ili gavana asiweze kufanya kazi, na hiyo tunasema hakuna. Gavana wetu lazima afanye kazi, lazima tumpatie nafasi. Na sisi hata sisi tunafanya oversight, sio yeye anafanya oversight peke yake. Sisi ni wananchi na sisi ndio tuliwapea kila kiongozi kula, na tunajua kazi ile wanafanya. Aongoje masiku zake ziishe, ili 2027 tujue bifu na bishi, tujue nani atakuwa governor, tujue nani atakuwa MP, tujue MCA, tujue senator ni nani. Lakini yeye akiendelea hivyo na akicheza na wananchi, 2027 Fatuma Dullo, siasa utaionea hiyo kiti vyu sasa, na hatukufishi.
Mr. President, Senate wanatumia sheria vibaya, wanatumia nyumba ya Senate vibaya, wanagandamiza governors. Senators hawa ambao wako saizi wako busy kucampaign wakitaka kiti ya governor. Tukianza na seneta wetu wa Isiolo County, ameshaonyesha intention yake na ameanza mapema. Hii tunaita early campaign. Anataka kiti ya governor, that's why anataka kudemean governor wetu. Governor wetu juzi venye wamekuja hapa hivi, walikuja bila hata notice. Wanakuja kusema governor ametoroka. Governor hakutoroka. Governor alikuwa katika shughuli zake za kutafutia watoto wa kaunti ya Isiolo. Governor alikuwa hapa hivi, alikuwa ametoka nje kwa shughuli za kikazi, na ni kazi ambayo sisi tulimpatia. Sisi tunaomba president ingililia kati, kwa sababu hawa senators intention yao ni kuhakikisha huyu gavana wetu aendi popote. Na sisi tuko hapa hivi kama community, kama representatives wa jamii kuwakilisha gavana wetu. Huyu gavana anafanya kazi na tunaomba apatiwe nafasi. Mlikuja hapa tu madakika only 30 minutes, mkaenda hapa hivi assembly, mkaenda hapa hivi kwa hizi ofisi za county, mkaenda hapa hivi sokoni, mkaenda mlizunguka kwa ward moja. Kwani mimi nauliza, hii oversight hamungeweza kufika huko Merti, hamungeweza enda kufika huko hivyo Sericho, hamungeweza kufika Oldonyiro? Oversight ilikuwa tu hapa. Mbona hamukufika KMC muone ile project ambayo imekuwa hapo kwa miaka, ambayo saa hizi imebakisha siku chache president akuje ai launch? Mbona hamukuenda huko hivyo? Kwa nini mlienda tu mahali mliona mtapata credit ili mupate kuweza kujinufaisha na ile ajenda yenu ambayo mlikuja hapa hivi? Mimi nawaambia Mr. Kajwang', uliongea kizungu mingi, tunakushukuru na tunakupenda, lakini tunakuomba tumia sheria jinsi inavyohitajika kutumika. Wacha kutumia sheria kunyanyasa viongozi wale wengine. Gavana Guyo ni kiongozi. Gavana Guyo aliwaandikia barua mpatie muda. Saizi wanaingia msimu wao wa maombi ili aweze kupresent ripoti yake kwenyu, lakini nyinyi hamkumpatia nafasi. Juzi Gavana Guyo alikuwa huko Senate akiwaomba mumuongeze allocation. Hiyo maswali hamkumuuliza. Gavana Guyo sio mwizi ati ndio mumtumanie Inspector General of Police awamkujie. Gavana Guyo hajatoroka. Nyinyi mlikuja bila hodi, mukubisha hodi, hamukuandika notice kusema mnakuja Isiolo. So tunawaomba tumieni sheria jinsi inavyohitajika. Wacheni kutumika vibaya kwa ajili ya benefit ya mtu mwingine. Sisi tunawasihi kama Senate, na ninaomba speaker wa Senate aintervene hii maneno. Senate hiyo nyumba isikuwe ni nyumba ya kudhalilisha governors.
Tumekuwa tukiandika petitions tangu the year 2013 wakati ugatuzi ulianza, especially kwa sababu ya masuala ya mochari. Tumeandika petitions tukiwa tunapeleka County Assembly, tukiwa zingine tuna CC Senate, Na kusema ukweli, hatujawahi ona Senate ikiwa imetujibu na ikiwa hata inakuja kuangalia haya maswala ambayo yamekuwa katika county. Na hiyo ni issue moja ya kuuliza because senator amekuwa hapa for the past 13 years. Na hizi audit queries ama issues kama zile za memorandums ambazo huwa tunaandika na tunapeleka mbele huwa hazifuatilii. Ni nini hii ambayo imemfanya saa hii after 13 years, saa hii ndio amekuja kujua mochari haifanyi kazi? Mochari haijakuwa ikifanya kazi for a very long time. Tumekuwa tukisukuma, tumekuwa tukiandika. In fact, wakati wa Doyo tuliandika petition kama saba, wakati wa Kuti tumeandika, hata wakati huu wa Governor Guyo, the very first year we wrote a petition. Na bado tuli-CC Senate. Kwa nini senator hakurespond? Ni nini hii saa hii ameamka akaamua kwamba arespond? So ni swali tu tunauliza because huwezi kuwa senator for 13 years huja respond for an issue ambayo imekuwa donda sugu, alafu saa hii unaamka. Kuna mambo mengine hata kama ni viongozi lazima tuheshimiane.